Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Bwana Yesu kila nafasi tunayoipata kuja mbele ya watu wake na neno la kutusaidia kwenye siku hizi za mwisho. Na neno fupi tu siku ya leo, naomba Bwana Yesu anisaidie nikaliseme sawasawa na mapenzi yake kwa ajili ya binti zetu na vijana wetu na wale ambao wataona linawafaa. Neno hili linatoka, sitachukua muda wako mwingi, tumeshaomba kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neno, na Bwana Yesu anisaidie ujumbe huu ukaweze kuwafikia walengwa na anitumie sawasawa na mapenzi yake. Mimi ni mavumbi tu, nanyenyekea chini ya mkono wake wakati huu na wakati wote. Kitabu cha Mwanzo sura ni ya pili. Andiko neno, ujumbe wetu unatoka kwenye mstari ule unasema wa kwanza. Bwana Mungu akasema, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Shika hilo neno, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ujumbe wa leo ni kutusisitizia mabinti, kuwasisitizia vijana. Unapounganishwa na mwenzako katika ndoa, mwenzako wa maisha, kumbuka unaunganikana na mtu ambaye mnaenda kutengeneza nyumba pamoja, na mnaunganisha yale matayarisho. Kila mtu anafanya matayarisho, haijalishi anajua au hajui, haijalishi anaelewa au hawaelewi. Kulingana na jinsi ulivyoishi katika maisha yako, unafanya matayarisho kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, kwa ajili ya maisha yako ukipewa mwenzi. Haleluya. Sasa kama ulikuwa unaenda kwa ulegevu kiroho, kama ulikuwa hufungi, kama ulikuwa unafunga kwa ulegevu, husomi neno, kama ulikuwa unaishi katika dunia nyingine, yaani uko katika hali ambayo umepungukiwa katika maarifa ya kiroho, ndio hivyo utaenda kuunganishwa na mtu afananaye na wewe. Na hata kama ukiunganishwa na mtu ameongezeka kidogo katika hivyo viwango, wewe utakuwa kwenye hatari ya kumshusha yule mtu awe viwango vyako vya chini. Mimi sijazoea kufunga namna hiyo, sijazoea kuomba namna hiyo. Mimi siwezi. Kusoma neno mimi nashindwa. Maneno na masababu kama hayo. Nimetoa mfano wa kiroho. Kiroho ni kiwango cha wokovu, kiwango cha utakatifu, kiwango cha hofu ya Mungu, kiwango cha kusikia Roho Mtakatifu anapokushauri, anapokufundisha. Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha na kushauri kutumia watu, kutumia maandiko, kutumia ndoto, ila kuwa makini sana na ndoto. Ndoto bila maandiko ni hatari. Ndoto bila maandiko ni hatari, kwa sababu ndoto, hiyo neno nitasema peke yake, kwa sababu ndoto kuna nafsi yetu, kuna shetani na kuna Mungu. Kuweza kupambanua inabidi maandiko. Ninazungumzia kwanza kiroho. Kiwango chako cha kiroho ndio kitaashiria Mungu anakuunganisha na mtu gani. Atakupa mtu afananaye na wewe. Na kama kiwango chako cha kiroho ni juu, basi hakikisha kuliko mwenzako, na unaona kuna mapungufu, hakikisha unapambana kumuinua viwango vya kiroho, kwa sababu uliounganishwana naye ni nafsi yake utaulizwa mbele za Mungu. Hivyo ndio maana tunasisitizia maombi, neno, tunza utakatifu, hekima ya Mungu isikutoshee, yani siku zote uwe unahitaji kujaa zaidi zaidi na zaidi. Mungu atakupa afananaye na wewe. Na kama tayari uko kwenye ndoa, usilalamike, usinungunike. Pambana na changamoto ulizo nazo. Pambana na msalaba ulio ndani. Pambana. Pambana, hakuna jinsi nyingine. Pambana. Wengine tayari mko kwenye ndoa za machozi. Pambana, usije ukaikosa mbingu. Kama makosa yalishafanyika, yalishafanyika. Wewe pambana. Ndio ninachosema. Kiroho. Kiroho. Mfanye ibada ya pamoja. Ina maana wewe mwenyewe unafanya ibada kila siku. Unategemea ukishaoa au kuolewa ndio utakuwa Na neema ya kufanya ibada. Usijidanganye, anza sasa hivi, fanya matayarisho. Nimeanza na kiroho kwa sababu kila kitu kinategemea kiroho. Kila kitu kinaathiriwa na hali yetu ya kiroho. Maisha yetu yote ni viwango vya kiroho. Hekima ya dunia hii ulio nayo inalingana na jinsi ambavyo unatambua Yesu Kristo alivyokuokoa, alikukuta wapi, na ukawe na unyenyekevu wa kufundishika. Kuna watu wameokoka, ni wa kiroho sana, hawafundishiki tena, hawashauriki tena, wanajua kila kitu, ni wabishi, ni wagumu, wanabishana mpaka na maandiko kiroho. Nisemeje? Kimaarifa ya maisha. Tulipo katika maisha siku ya leo ni matokeo ya maarifa yetu tuliyo nayo ya kuishi hapa duniani. Maarifa, jinsi ya kuendesha maisha. Utapewa afananaye na wewe. Kama mwenzako, kuna mwenzi ambaye Mungu anakuunganisha, ni mfanya biashara mzuri sana, ni mkulima mzuri sana, ni mfugaji mzuri sana, anajua sana kumudu pesa, na wewe uko chini, ni mawili. Utajikuta wewe utakataa, utaharibu, utavuruga huo uchumba, au ukiunganishwa naye wewe uliye chini. Siku zote shetani anatakaga kushusha watu chini, hasa walio watakatifu. Wewe utatumika silaha ya uhakika zaidi kumshusha huyo mtu azidi kushuka chini kiuchumi. Hujapata nafasi, ulidharau kitendo cha kujitakasa kabla ya ndoa. Wewe na mikosi ulioingia nayo na vifungo ulivyoingia navyo, utatumika kumshusha mwenzako, kumshusha. Neno la Mungu linasemaje kuhusu makwazo? Tutaangalia Mathayo 17 inasemaje? Akawaambia wanafunzi wake, tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Narudie. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosea mmojawapo wa wadogo hawa. Wadogo gani anaowazungumzia? Wale ambao wako katika njia ya utakatifu, wanaojitahidi kumfuata Yesu Kristo kama watoto wadogo. Tuliambiwa tumfuate Yesu Kristo kama watoto wadogo. Sasa wewe ujikute mwenzako anatafutia mbingu, anapigania mbingu, wewe kwa sababu ya ubishi, kukosa maarifa, uzembe, upuuzi, mnisamee leo naongea kwa ukali, ujinga, mizimu, vifungo, ulikataa kufundishika. Sasa unakuwa vikwazo kwenye ndoa kwa wenzako ambao mwenzako anajitahidi kuilia mbingu. Utakutana na Mungu siku ya mwisho. Ngoja nikuhakikishie. Utakutana na Mungu aliye hai siku ya mwisho. Wanasema ogopa sana kuanguka katika mikono ya Mungu mwenye ghadhabu, Mungu aliye hai. Ogopa sana. Ogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumezungumzia kwenye kiroho, tunazungumzia maarifa ya dunia hii, maarifa. Kuna watu wamekataa, yani ile Hosea 4:6 inayosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna watu hilo andiko linawahusu kwa karibu kabisa. Wamekataa maarifa ya Bwana. Hakuna kitu cha kuogopesha kama mtu ukiona wewe unajua kila kitu na huwezi kushaurika. Na ninawahurumia sana wale ambao wanajiona wako kwenye kiwango cha juu kiroho, kwamba mimi niko kiwango cha juu kiroho, nimemtumikia Mungu miaka fulani, ninaomba na ninajibiwa. Kwa hiyo hawezi kuonyeka, hawezi kusema mimi kuna hapa nina mapungufu, hapa maisha yangu hajaenda vizuri, nafanyaje? Natengeneza vipi? Ninanyoosha vipi Mungu? Mtu anaendelea njia ile ile ya upotovu na hasikii na haelewi.
Inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Kuhani, wewe ni kuhani wa madhabahu iliyomo ndani yako kwanza. Wewe ni madhabahu, alafu wewe ni madhabahu wa kuhani wa pale unapoishi. Usijidanganye hilo neno. Mimi sio mchungaji. Mimi sikuitwa. Kanisa yetu haituruhusu sisi kusoma injili, kufundisha, kusema injili wa hadharani. Kanisa yetu, wewe ni kuhani, jitambue. Simamia madhabahu yako. Unaisimamiaje? Kwa akili yako? Hapana. Simamia kwa neno la Mungu. Kuna wapendwa ambao wamekubali kwamba mimi niko busy sana, watoto wangu wako busy, mume wangu, nyumba yangu, sina muda wa kusoma Biblia. Wewe umeyakataa maarifa ya Bwana. Subiri siku ya mwisho ndio utajua. Sasa hivi unachopitia sio kitu. Subiri siku ya mwisho. Yaani kwenye maandiko unataka wewe ulishwe tu kama mtoto mdogo. Usomewe, uhubiriwe, uchukuliwe neno, liwejazwe kwenye mdomo, liingie kwenye nafsi yako, sijui mchungaji atoke kule au mwinjilisti atoke kule, mwalimu mshauri wako wa kiroho wa kibibilia atoke kule, mama yako wa kiroho sijui ni nani atoke kule akusaidie wewe kutii neno la Mungu. Wewe unajidanganya. Usiwe bize ushindwe kusoma neno la Mungu. Wacha tu niwe mkali leo. Usikubali kitu chochote hapa duniani kikutoe kwenye uwepo wa kusoma neno la Mungu, kutii neno la Mungu. Mpendwa, misiba inatangazwa kila siku, inatukumbusha misiba. Tuko hapa tunakopeshwa muda. Tuko katika muda wa kukopeshwa na Bwana. Hakuna mwenye kusema mimi nina haki ya kuishi miaka 50, 60, zaidi, 30. Wewe, ogopa Mungu sana. Maarifa. Kila kitu tunachoishi hapa duniani kiko kwenye neno la Mungu. Mradi ukubali tu kufundishika. Utaingia kwenye ndoa ina changamoto. Familia ya ulikoolewa wana magonjwa, familia ulioolewa wanaabudu mizimu, familia ulioolewa, uliooa wana changamoto mbalimbali za kiuchumi. Kila swali ulilonalo, kila changamoto ulionayo, Bwana Yesu anajibu. Maandiko, yaani maandiko yameleta majibu. Hakuna atakayekuwa na sababu. Mimi sikujua. Hakuna. Hata ambaye hajui kusoma, Mungu ametengeneza watu wapate ubunifu wa Biblia za sauti. Sijui nani atajitetea siku hii. Sijui kuna nani atajitetea. Tena hapa tunaambiwa kwenye hii Hosea 4:6 inasema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Unaisahau vipi sheria ya Mungu wako? Ukatae kusoma na kuzingatia maandiko. Kujiweka bize, huna muda wa kusoma maandiko. Kujiweka bize, ukisoma unasoma juu juu. Unasoma juu juu, unasoma hayaingii moyoni. Unasoma utafuti kusoma. Unajua tukisoma kwenye kikundi cha maombi, huwa ninatafuta muda baadaye, narudia, nasoma kabla, najitahidi nasoma na hilo, najitahidi kama nina neema nasoma mbele yake zaidi. Natafuta njia, mbinu, namna, jinsi. Kwa sababu siku ya mwisho Mungu akiniita saa hiyo, masaa hayo, usiku huo, ndani yangu nakutwa na kiwango gani cha maandiko. Watu wanadanganywa sana. Mimi hapa nimeolewa na mtumishi wa Mungu. Mtu anakuambia, mimi mme wangu, watu wanaamini wataingia mbinguni kwa migongo ya ume zao. Watu wanaamini ninamsaidia mume wangu ni mtumishi wa Mungu. Kama mimi niseme ninajiamini namsaidia mtumishi wa Mungu, inatosha. Hiyo ndio huduma yangu, mimi nitaenda mbinguni. Wewe umekubali shetani akudanganya. Kila mtu anapambania mbingu kivyake. Fanyeni huduma pamoja, halafu pambania mbingu kivyako. Wewe unajiamini hautadaiwa wewe nafsi za watu wa nyumbani kwenu. Unajiamini, umewaombea vya kutosha.
Unajiamini umewaletea maandiko ya kutosha? Unajiamini umewashuhudia vya kutosha? Acha kujidanganya, acha kujidanganya kabisa. Ndio wengine unakuta anajiaminisha, mume wangu ni mfanya biashara mzuri sana, nyumbani watoto wetu wanaenda shule vizuri, tunaishi mahali pazuri, sina haja ya mambo ya kuhangaika hangaika kuingia kwenye makundi ya maombi, sijui kufunga. Mbona sisi tumejibiwa na tuhangaiki mahangaiko yote haya? Huyo mtu ameshakubali kudanganyika. Huyo mtu ameshakubali kudanganyika. Huyo mtu amekubali kudanganyika. Kiburi kimeshamwingia. Hafundishiki tena, haonyeki tena. Ghafla kama mwivi, aidha unyakuo utokee au mauti itokee. Simlaani mtu na kuambia uhalisia. Kila mwanadamu anasubiri vitu viwili, unyakuo au mauti. Sasa katika kusubiri unyakuo au mauti tunaishije? Ndio maana unaona sisi wengine hivi hatutulii. Roho wa Mungu anasema nataka uongelee hiki, sema hiki, ukute ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Sasa hii ni neno kwa ajili ya wakina mama wako kwenye ndoa na kwa ajili ya mabinti na vijana ambao hawajaoa. Mungu anakupatia afananaye na wewe. Usilalamike, usinungunike kama uko ndani ya ndoa. Mungu amekupatia afananaye na wewe. Pambana na hali yako. Hujaolewa, hujaoa, lia kwa machozi. Mungu, kwetu, madhabahu ya kwetu, watu hawakai kwenye ndoa. Madhabahu ya kwetu, watu wanapigana, ni wagomvi kwenye ndoa, wanagombana. Mungu nihurumie. Kwetu hawajengi, kwetu hawajengi, hawatunzi pesa. Kwetu wanadhulumiana, kwetu wanaishi kwenye mapagala, kwetu wamesoma lakini wanashindwa kujenga. Anza kumlilia Mungu sasa hivi kwa yale unayoyaona kwenu. Kwetu Mungu anazalia nyumbani, usiniruhusu nikazalia nyumbani Mungu, na usiruhusu mimi nikashindwa kuolewa, na nikiolewa wengine laana ile siwashike. Wewe unaomba, unafanya upande wako, mwachie Mungu afanye ya kwake. Atafanya lini? Atafanya vipi? Wewe omba, nyenyekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposubiria, kumbuka utapewa afananaye na wewe. Sasa kama umeolewa halafu familia yenu ina changamoto ya uchumi, familia yenu iko chini kiroho, wewe unajijua huwezi kufunga, lakini unaogopa kufunga, unajua utakufa sijui ukifunga. Wewe ujue ni kizuizi. Yaani wewe ukifika malango ya mbinguni, wewe ni kizuizi cha familia yenu kuingia mbinguni. Umekataa nini? Hosea 4:6, ifungue tena uisome. Umekataa maarifa ya Bwana. Sitakudanganya, sitakubembeleza, nikupake sijui kwa wanaita kwa mgongo wa chupa. We, alafu mimi nikose mbingu kwa ajili yako. Nitasema ukweli. Umekataa maarifa ya Bwana kwamba wewe ni ulio kwenye ndoa alafu unajijua uko chini kiroho, umekataa kujifunga kibwebwe. Ina maana wewe uko kwenye unafanya kazi ya shetani kumwangusha mwenzio ambaye yuko juu kiroho ashuke. Wewe ndio maana yake. Umekataa maarifa ya Bwana. Ina maana wewe umesababisha familia yenu, watoto wenu wakataliwe na Bwana. Wewe unayejihurumia, unayejisema uko bize, una nafasi ya kuamka usiku. Mimi nilishakupeane, niliwapeaga ushuhuda wa mama mchungaji, nilikuweko mahali fulani ninaishi. Anaamka saa 9 za usiku kwa sababu asubuhi anaenda kazini. Saa 9 anatayarisha vya watoto, ana muda wa kusoma neno, ana muda wa kuomba na mume wake. Mume wake alikuwa mchungaji. Yule mama sitamsahau. Alinifundisha somo. Acha na mimi niwaambieni jinsi ambavyo ni mpaka leo huwa nasemaga sina sababu. Naamka usiku. Nimechoka, nitaamka usiku. Baadaye ninamwambia Mungu na Bwana Yesu, naomba unisaidie niamke. Mpendwa, mbingu inapambaniwa. Mtu asikudanganye. Mbingu inapambaniwa. Sasa utapewa afananaye na wewe. Unajijua una changamoto katika maarifa ya labda elimu. Elimu yako kiwango chake kiko chini, sawa. Mungu hajakuzuia kupewa na mwanaume ana PhD, anafundisha chuo kikuu. Hakikisha wewe sio kikwazo cha kumshusha.
Hakikisha wewe sio wa kumwaibisha mume wako. Hakikisha wewe sio wa kumwaibisha Bwana Yesu kwa ujinga uliochagua, ubishi uliochagua, uvivu uliochagua. Haleluya. Nitakwambia ukweli ili nisije nikadaiwa nafsi ya mtu siku ya mwisho. Pambana kuwa na maarifa, ujue jinsi ya kuenenda, ujue jinsi ya kujibeba, ujue jinsi ya kutembea katika maarifa. Ninawajua wapendwa wangu, nina wanangu wengine wa kiroho hawajasoma kivile, lakini wao wameamua sio kikwazo kwa waume zao. Wanafunga, wanaomba, na kuambia wanafanya kazi, na kuambia wanalima, wanafuga, alafu na injili wanahubiri mitandaoni. Ninakupa mfano wewe ambaye unajipa masababu sijasoma, unajipa masababu sijui nini, oh sijui nini. Wewe unajua hapa mimi ninaongea na wewe niko nina majukumu gani, lakini sikubali. Majukumu yapo na ninayatimiza, na siangalii kushoto wala kulia, siangalii niko wapi. Ninasema Baba, nitumie mimi, nitapambania mbingu, nipiganie. Pendwa, utapewa afananaye na wewe na umepewa anayefanana na wewe. Pambania hali yako kama umeolewa, Mungu asije akakudai siku ya mwisho. Pambania hali yako. Pambania hali yako. Pambania hali unayopitia. Pambania. Pambania. Haleluya. Pambania. Sitakudanganya. Utadaiwa nafsi yako siku ya mwisho. Utadaiwa ya nafsi za wale ambao ulikuwa unapambania kuangusha. Nimekupa mfano wa makwazo. Neno la makwazo nililisoma hapo. Ngoja nilitafute tena. Liko wapi? Luka 17. Luka 17. Kwamba makwazo ni lazima yaje, tumeambiwa, lakini ole wake yule ambaye makwazo yanakuja sababu yake. Ole wewe watu badala, yani umekataa maarifa ya Bwana. Watumishi wa Mungu, ngoja niwaambieni siri Mungu aliniambiaga. Aliniambia wanaokuja wapokee, wapokee tu. Wapokee, wafundishe, waelekeze. Ila hawajui siku ya mwisho wale ambao nawaelekeza wanadharau, wakienda wanaruhusu shetani anaiba lile neno, wanaingiwa na roho za ujuaji, wanaingiwa na roho za ubishi, hawajui siku ya mwisho watadaiwa. Wewe wapokee tu, wasogeze tu, wafundishe tu, waelekeze. Ole wao ambao wanasumbua. Kuna ambao kiukweli wanasumbua kweli kweli. Kiukweli wanaleta makwazo. Yaani wewe badala ya kuombea vitu vingine, badala ya kushauri watu wengine mambo mengine, ni yule yule kila siku. Mungu ananiambia wewe nyenyekea tu. Vumilia, usinung'unike. Wewe yani sisi watumishi wa Mungu kuna mbingu tunaipambania. Sasa nyinyi mnaosikiliza mafundisho na mahubiri na mafundisho na mashauri, hapa ninatoa mashauri kwa yule atakayesikia. Ole wako wewe unakwaza watumishi wa Mungu kila siku, dhambi ile ile, kila siku kifungo kile kile, kila siku mafundisho yale yale. Unaambiwa soma Injili, funga, omba, utaki. Unaambiwa jifunze maarifa basi ya dunia hii, jinsi ya kumudu pesa, utaki. Unafundishwa, unaambiwa jifundishe basi kulima, kufuga, hutaki, ufanye chochote. Unaambiwa kina mama, pambania usafi, nyumba zetu ni madhabahu, hujali. Ole wako. Kwa sababu wale watu Mungu anawarudisha, yule hajavuka bado, yule bado changamoto hajasikia. Wewe una mtumishi anasononeka kwa sababu yako, anamlilia Mungu kwa sababu yako. Ole wako. Ole wako. Ole wako tu, nakwambia ukweli. Ni heri umwambie Mungu, ninapambania hichi kitu. Kwa nini kinanishinda? Napambania ili eneo, kwa nini ni bado gumu kwangu Mungu? Kuna kitu gani? Afadhali uende kwa mtumishi wamwambie yule anayekushauri, mama au mtumishi mchungaji, Mimi ili eneo ninaona hapa na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa nini bado nakwama? Kuna wengine uchumi umegoma kwa sababu mmekataa kumudu pesa kwa maandishi. Roho wa Mungu alishaniambiaga hivi, wanaokataa kuandikaga kwa maandishi bajeti zao, chuma ulete inawaibia vizuri sana. Inawaibia, wako hapo hapo. Pesa ikija mikononi imekwenda, hawajui imetumikaje. Na kibaya zaidi, wakiona pesa inakuja tu, mume wake analeta, biashara inaleta, biashara inakufa. Kwa sababu ile biashara amefanyaje? Amekataa kuandika maandishi, anachukua mtaji na faida, anakula. Kuogopa ili tumbo, kuendekeza ili tumbo, anakula. Anasahau kwamba kuna shuhuda tunawaona hata ambao hawajaokoka. Mtu ambaye ameamua kujibana na pesa, anajibana ana nidhamu nayo. Na kuambia piga huwa utaona matokeo tu. Haijalishi amesoma kiasi cha chini, haijalishi ni dini gani, utaona matokeo kwenye maisha yake. Utaona anafanya vitu vya maana. Lakini yule anayeendekeza tumbo, anakula kula ovyo, anakula bila mpango, anakula bila maandishi. Yaani kuna kina mama ujue tunatakiwa mbele ndani ya nyumba unapanga tunakula ugali mara ngapi wiki hii. Kabla hujakula ugali, kabla hujakula mdizi, wali, unaangalia kwenye kama una sehemu ya kuhifadhi chakula, nina kiasi gani kwenye chakula? Bajeti yetu ya chakula ni kiasi gani? Mwanamke ambaye hajui nyumba yake wanakula kiasi gani kwa wiki, huyo mwanamke ni mdhalimu na atakosa mbingu na kuambia siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanamke ambaye umesababisha familia yenu uchumi wake unayumba, chuma ulete wanaiba pesa, na fungu la kumi linakuwa ni shida, na sadaka na madhabihu yanakosekana kwa sababu kila siku pesa inakuja, unanunua chakula unajaza ndani bila hekima, mnashindwa kufanya vitu vingine. Ikitokea dharura, oh, mume wangu kuna dharura, hatuna hii pesa, inatakiwa kufanya hivi. Wakati ungejibana vizuri, ukajua kuna mchele kiasi hiki, kuna unga kiasi hiki. Mume wangu amenipa pesa hii ya chakula ni kiasi fulani. Bajeti yetu na mimi nafahamu wapendwa wetu wapo kadhaa. Mtu anamwambia mume wake, mume wangu bajeti yetu ya chakula ni kiasi fulani. Anapewa, anaiweka pembeni. Ni ya chakula, hamtumii mama yake, hanunui kitenge wala kanga. Anaiweka pembeni. Anaandika kwa maandishi vizuri kabisa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Huyo mwanamke cha kushangaa, ana akiba. Nilijifunza kwenye kundi la fulani la maombi, lakini mama walikuwepo. Anaweka akiba, anashangaza mume wake, ana 300,000, 500,000, wanashika shamba. Huyo ndio mwanamke ataenda mbinguni. Nyinyi wakula kula tu. Mimi wacha leo niwe mkali. Wakula kula tu, mmekataa maarifa, mmekataa maandishi. Mtajibu kwa Mungu nakwambia. Wewe ni msaidizi wa mume wako. Ninazungumzia neno la nini? Mungu anakupa ambaye atafanana na wewe. Haina maana umshushe chini, ina maana umuinue. Ndiyo hawezi kutunza akiba. Ndiyo mume wako hajui kutunza budget. Ndiyo mume wako hana nidhamu na pesa. Sawa, wewe unafanya nini kama mke? Kumbuka Hosea 4:6. We, Mungu amekukataa. Ukikataa maarifa ya Bwana, Mungu atakukataa na atakataa watoto wako. Wewe mwanamke uliyekataa haya mahekima ninayoongea, utakuwa wapi siku ya mwisho? Kuna watu hawaelewi kwamba wanapambania mbingu. Kuna watu hawaelewi. Wanakula, wanalala, wako sawa, wamebarikiwa. Hawana ufahamu kwamba wanapambania mbingu. Kuna mpendo wangu amepoteza mama yake siku chache zilizopita. Tulikuwa safari ya haraka tukarudi, mama yake ametwaliwa. Mimi na wewe ni nani? Tuko hai leo tunaongea hapa. Tunasikia neno la Mungu. Mimi na wewe ni nani? Sijiaminishe na hii safari mpendwa. Fundishika, onyeka, pambana. Kuna mpendwa wangu alisema neno la maana sana. Akasema ukiona nyumba hawajajenga, makosa ni ya mwanamke. Alisema ukweli. Kwa sababu nimeona wanawake wengi wamesimama, sio kwa sababu waume zao wana pesa nyingi. Nimewaona kadhaa na kuhakikishia kabisa hivi. Leo hii wana nyumba, wana mashamba, watoto wanasoma vizuri, hawana maisha ya aibu. Ukiona familia inaishi maisha ya aibu, kosa ni la mwanamke. Alishindwa kuwa msaidizi vizuri wa mume wake.
Kuna andiko tuliambiwa, ngoja nitakwambia mwanamama. Kuna neno tumeambiwa wanawake kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 31. Hebu ifungue, uisome, uirudie katika muda wako binafsi. Ni mstari wa 22. Usome hii Yeremia 22 yote. Kama una neema unajua kusoma, utakuja kudaiwa siku ya mwisho kama uliona una haki ya kuzembea kusoma neno la Mungu. Ndio maana kuna njia nyingi tumetengeneza. Hakuna mtu anaweza kasema hana njia ya kusoma neno la Mungu, hata yule ambaye hajui kusoma. Tumerekodi kwa sauti. Yeremia inasema hivi 31 mstari wa 22. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Ndio mtuambie wanawake eti tuache kufundisha. We, neno la Mungu limesema wanawake tufundishe wanawake tulioongezeka umri kidogo, tufundishe wanawake walio vijana. Wacha tufundishe wanawake wenzetu. Mwanamke, ngoja nikwambie, wewe ukishindwa kumlinda mume wako, sizungumzii kuchunga simu yake asifanye uzinzi, sizungumzii kumfuatilia fuatilia anaongea na nani. Usiwe mwanamke mpumbavu. Unamlinda mume wako kiroho, unamlinda mume wako kimwili, unatunza afya yake, unamuombea, unalinda uchumi wa mume wako, unalinda heshima ya mume wako, unamlinda kwa kila hali na mali, unamfichia siri madhaifu yake. Sasa wewe mwanamke ambaye mume wako ana madhaifu, umekaa uzembe na ujinga, hutaki kufundishika, hutaki maarifa ya kiroho, wewe uko kwenye njia ya kwenda kuzimu, uko kwenye njia ya jehanamu. Haleluya. Nikikunyamazia, nikikuonea huruma, nitakuwa na kudanganya. Na kama hujaolewa, umekataa kupata maarifa kwenye neno la Mungu, wewe ni mwanamke unasubiri kuingia kwenye ndoa ya kupeleka watu jehanamu. Mume wako na watoto wako watakuwa kwenye hatari ya kwenda jehanamu kwa sababu wewe mwanamke umekataa maarifa ya Bwana. Hosea 4:6. Na hili neno hapa utahukumiwa. Yeremia 31:22. Umemlindaje mwanaume wako? Umemlindaje mume wako? Mwanamke atamlinda mwanamume, ina maana mume, kaka, kijana wako. Usininyamazishe mimi mwanamke nisifundishe vijana wangu. Kuna vijana wanaonisikiliza na wako mbali siku ya leo. Mbali leo ni watumishi wa Mungu. Mbali shetani aliwaachiaga vifungo vyao. Alikuwa shetani anawaburuza na waaibisha. Wanatusikiliza sisi kina mama wachache tunaongea na kina baba, leo wako mbali. Sasa ninaongea hapa na binti na kijana. Mungu atakupa anayefanana na wewe. Acha ujinga na uvivu na uzembe na masababu ya kukataa maarifa ya Bwana. Acha huo ujinga. Pambania kusoma neno. Kazi za ndani ufanye shughuli za kiuchumi. Kama wewe ni mwanamke ndani chuma, yani unaitwa wewe chuma ulete, yani hutaki kufanya shughuli za kiuchumi, wewe ukinge mkono mwanaume akupe pesa. Wewe ni mwanamke mdhalimu na ni muovu, na ni mwanamke umetumwa na shetani kuangusha watu wa Mungu, kuangusha nyumba ya Yesu Kristo. Hiyo familia ya kwenu, wewe umetumwa kuangusha hiyo familia. Haitavuka kiuchumi kwa sababu wewe umekaa mzembe. Mwangalie mwanamke ambaye mume wake ni mlevi, mume wake anatupa tupa pesa, lakini amefunga kibwebwe, anapambania na uchumi, anabana matumizi, analisha familia yake vizuri, anapambania uchumi. Angalia nyumba yake ilivyokuwa na heshima. Lakini yule mvivu ni yuko kwenye njia ya kuzimu, utaenda jehanamu. Niliwapeni ushuhuda mwanamke wa Mspanish, mwanamke wa Afrika, Amerika Kusini. Walimuuliza huyo mama, alikuwa na kazi tu ya usafi. Mama hajasoma, mama mtu mzima. Walimuuliza, mama, inakuwaje wewe kazi yako ni ya usafi? Wewe una nyumba za kupangisha wanafunzi? Lile eneo kule kuna chuo kikuu. Yule mama sitamsahau, nakwambia. Ilikuwa miaka ya 90, sijui miaka ya 2000 kwa mwanzoni. Akasema, mimi msinione hivi, mume wangu ni mlevi sana. Lakini mimi ninafanya kazi, watoto wanasoma, tunaishi, nina sehemu yangu, ninatunza akiba ndani ya nyumba. Hata mume wangu mlevi Hawezi kuona hiyo pesa. Kuna pesa ile ataipata akanywe pombe, lakini kuna pesa anawekaga pembeni. Huyo mama alikuwa anafanya kazi huku ana nyumba ya kuishi ya kwao wamenunua, ana nyumba ya kupangisha wanafunzi huku Ulaya na hajasoma. Sasa wewe utania, sijui mbele za Mungu utasemaje? Una sababu gani wewe familia yako inaishi kwa aibu, inaishi kwa madeni, inaishi kwa kuteseka? Umekataa kumlinda mume wako. Sitakudanganya. Umekataa maarifa ya Bwana. Wewe unaamini ni sasa mimi hapa niseme nimeamini, mume wangu ameshaokoka, mume wangu amejazwa Roho Mtakatifu, sina haja ya kujazwa Roho Mtakatifu, sina haja ya kusoma maandiko, sihitaji maarifa ya Bwana. Ni sasa mimi niseme hivyo hapa. Ni njia ya jehanamu moja kwa moja. Na shetani anashangilia kwa ajili yangu kwa sababu nitalea watoto ambao sina cha kuwafundisha. Mwanamke ambaye umekataa maarifa ya Bwana, unashindwa kujielewa. Mungu amekupa afananaye na wewe. Ulikuwa chini kiwango cha kiroho, ndio maana Mungu akakupa mwanaume wa jinsi hiyo. Funga kibwebwe, inuka kiroho, panda juu kiroho, ili ukiomba mbele za Mungu huna hatia. Mungu umeniunganisha na mume ambaye wana vifungo, mume ambaye ana mapungufu. E Mungu msaidie basi, mrehemu. Wewe umekataa. Wewe mwanamke tumeambiwa anamlinda mwanaume. Unajua una watoto, una wajukuu wamebanwa na vifungo, lakini kufunga, kuomba maarifa utaki, neno la Mungu utaki, kupambana kiroho utaki. Wewe ni mwanamke mdhalimu, uko kwenye njia ya kwenda kuzimu. Sitakudanganya, utadaiwa nafsi zao siku ya mwisho. Afadhali upambane, wao wakikataa injili wenyewe wakatae, wao wakikataa maarifa ya Bwana wenyewe wakatae, lakini wewe mbele za Mungu hauna hatia. Haleluya! Sitakudanganya hapa, sitakubembeleza hapa, nitakwambia ukweli ninavyoufahamu. Haleluya! Usikae mwanamke mjinga, mwanamke mdhalimu, mwanamke aliyekataa maarifa ya Bwana. Usikae hivyo, usikae hivyo na hii sauti unaisikia. Angalia mapungufu kwenye familia yenu, kwa mume wako, kwenye familia uliotoka, mna changamoto gani? Wewe uliokoka mwenye maarifa ya Bwana ndio wa kusimama kuomba, kupambana na yale. Alafu angalia ndani yako una mapungufu gani wewe, kiroho, kiuchumi, kimaisha, kielimu, kimaarifa. Kwenu mna uvivu? Kwenu mnashindwaga kutunzaga akiba? Je, unafanyaje wewe kupambana na hiyo hali? Utaomba tu, utaomba, lakini unakataa kutunza bajeti ya maandishi. Wewe ni mjinga, ni mzalimu. Umekubali wewe roho ya umasikini endelee kukula wewe na familia yako. Simjui mimi ambaye amevuka kiuchumi, ambaye haandiki maandishi. Simjui. Wanaandikaga hata wale ambao hawajasoma wale wanaandikaga. Mungu anawapaga akili za kuweka mahesabu kichwani. Anapanga ni mimi familia yangu tunakula kiasi fulani kwa mwezi, ina maana kwa wiki tunataka tuingize kiasi fulani. Anaandika kila kinachoingia, anatoa fungu la 10, anatenga kasadaka, anajua hiki tutakula, bado kuna mchele ndani, kuna unga ndani. Haleluya! Hii akiba ndio nimekwambia siri, wanawake wanajikuta wananunua shamba, wananunua shamba. Haibi mume, anasema hii familia yetu itasonga mbele, ndio mme wangu nimepewa ni mkulima, mme wangu hana ajira, ninafanyaje kumsaidia? Huyo mwanamke nyumba yao inabarikiwa, Mungu anamuona, anamtendea. Lakini nyinyi mliokatia maarifa ya Bwana, mliokatia maarifa yenye hekima, tunafundisha kila siku, mitandao ipo, mmekataa, mko bize, mko kwenye njia ya kuzimu, mtalaaniwa nyinyi, mtadaiwa. Wacha niseme ukweli, mimi nisiongee mengi. Mungu atakupa afananaye na wewe. Kama uko kwenye ndoa ya namna hiyo, pambana na hali yako, usinungunike, usilalamike, pambana na hali, muombe Mungu hekima, muombe Mungu neema, muombe Mungu rehema akusaidie. Pambana na hali yako, pambana na hali yako, usilaumu mume wako. Kama hujaolewa ukaingia kwenye ndoa, haya mambo umekataa kuyafanyia kazi, wewe hukumu inakungoja. Sitakuficha, sitakudanganya. Hukumu inakungoja kabisa. Utajibu mbele za Mungu, utajibu mbele za Mungu. Haleluya. Mungu atakwenda kukupa na Mungu amekupa afananaye na wewe.
Hivyo usitahayari, usilalamike, usinung'unike. Pambana na hali yako halisi ndani ya ndoa kama umeshaolewa, na pambana na hali yako ya kujitayarisha kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Usiingie kwenye ndoa ukawa ni agent wa shetani wa kutesa maisha ya watu, wakakataa kwenye mateso yale ya ndani ya nyumba. Watoto wako wakasema kama wokovu ndio hii, maisha ya wokovu ndio hivi, hatuna shida ya kuokoka sisi. Wanakataa, watoto wako wanakataa njia ya Yesu Kristo kwa sababu ulikataa maarifa ya Bwana. Wewe ni uko kwenye njia, usijidanganye huko umeokoka. Wewe uko kwenye njia ya jehanamu moja kwa moja. Sitakudanganya siku ya leo, nitakwambia ukweli kabisa. Haleluya. Kataa maarifa ya Bwana, endelea kuwa mjuaji, endelea kuwa mbishi, endelea kuwa mvivu, endelea kuwa mzembe, endelea kutoa masababu. Siku ya mwisho inakungoja. Ila ole, ole, tumeambiwa ole kwa wale ambao makwazo yaja kwa sababu yao. Bwana Yesu akubariki, na tutaongea kwenye ujumbe mwingine. Amina.